Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, kama kawaida darasa letu la Jumanne kupitia Zoom na kupitia mitandao mingine kwa ushirikiano wa dada zetu walioko London. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awazidishe hamu ya kupenda kuifahamu dini yao, na Mwenyezi Mungu awatakabalie kwa jambo kama hili. Na kadhalika huwa ni ada yetu katika kila darasa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuyui ni nani amina yake au ni wakati gani utakuwa ni wa ijaba. Mwenyezi Mungu atutakabalie yale tuyaombao. Kitu cha kwanza ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atuzidishie imani, na kila lenye kutuzidisha imani Mwenyezi Mungu atuweke karibu nalo, na kila lenye kutupunguzia imani Mwenyezi Mungu atuweke mbali nalo. Kama alivyotupa hunu Uislamu bila kumuomba, twamuomba asituondoshee. Na kama alivyotupa hunu Uislamu twamuomba atubarikie na atuhatimishe kwa imani. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao warejeane. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, bila ya kuwasahau wale wenye kuchangia katika madarasa kama haya kwa njia moja au nyingineyo. Mwenyezi Mungu awatakabalie na wabarikie. Amin, amin, amin. Leo tumetagua mada sifatun yuriduha arrajulu almuslimu bal wayarghabuha wa yatma'u an takuna fi zawjati almuslima, sifa ambazo kwamba mwanamume azipenda ziwe kwa mke wake. Na hapa tutataja vitu viwili vya msingi. Kama mwanamume Muislamu mwenye imani, ni sifa gani apendazo kwa mke wake Muislamu mwenye imani? Kwa sababu isije ikaonekana mimi nimetaja haya wakaambiwa mbona fulani na fulani wapendana mno na si Waislamu. Mwenye imani kisawasawa apenda mke wake awe na sifa kama hizi za imani. Ama mwanamume in general apenda mwanamke awe na mambo gani? Haya, hii ni masala mengine, kwamba pia jipime. Haya, hizi ni sifa za kimaumbile, na hatutotaja maumbile kwamba maumbile apenda awe na shepu fulani, la, hayo hayako. Wala hili lisikupishe, lisikuingie wewe katika akili yako wewe mwanamke kwamba wanaume wote wapenda shepu fulani. Hakuna hiyo. Kuwa Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu amejalia, bala qadirina ala an nusawiya banana, ikiwa hizi finga hazifanani na mtazamo pia haufanani. Nikionacho mimi kizuri kwa ule mwili, mwingine aona mwanamke gani ule, mwingine halali bila kumfikiria yeye, mwingine hali bila kumwaza yeye. Kwa hiyo kimaumbile ya kimwili haya sio mada yetu wala hatuigusii, kwa sababu hakuna muafaka kwa wanaume kwamba kila mwanamume apenda mwanamke mfupi au mwanamke mwembamba au mwanamke mnene au mwanamke mrefu au mweupe au mweusi. La, hili hakuna. Lakini kuna mambo, tabia, miondoko, mienendo, haya huvutia sana wanaume. Hizi ndo tutakao kuzungumzia leo, kwa kuwa sisi wanadamu tumejaliwa tuna sifa mbili, ni maumbile yetu, kupenda na kutukia.
Na tukajaliwa Mwenyezi Mungu akajalia kwamba aghlab apendaye ana sababu na atukiao ana sababu, ingawa huweza kupenda bila ya sababu na huweza ukatukia bila ya sababu, lakini aghlab ni kuwa apendaye amependa kwa sababu fulani na atukiaye ametukia kwa sababu fulani. Unapomuona amependa, ukimuuliza ukamwambia nyumba nzuri, tabia nzuri, pesa nzuri, kitu fulani kizuri. Na ndipo ukaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuelezea kwamba tunkahul mar'atu, mwanamke amezoea kuolewa li arba'in, kwa mambo mane. Haya mambo manne haya ndiyo mwanamke amezoelewa kuolewa. Yani mara nyingi mwanamke huolewa kwa kupitia haya mambo manne, na huwa ni uzuri mno yakipambana haya mambo manne, lakini ni ubaya mno likikosekana moya katika haya manne. Limaliha, mwanamke huolewa sababu kuna mali kule. Ukioa wewe mai koko kuni koko, yani utapata utakacho, huna gharama yoyote, nenda wewe tu. Kama shekhe wewe kazi yako keti upitishe utali darasa tu, huna kufikiria kwa takana chumvi, kwa takana ukwayu, kwa takana ndimu, kwa takana sukari, kwa takana ration, kwa takana bili ya taa, kwa takana renti ya nyumba. Limaliha, mali yako. Lijamaliha, kwa uzuri ambao kwamba wa ule mtu anayemuona uzuri wake. Uzuri waweza kuwa ni unene, uzuri waweza kuwa ni wembamba, uzuri waweza kuwa ni weupe, uzuri waweza kuwa ni weusi, uzuri waweza kuwa ni urefu, uzuri waweza kuwa ni ufupi. Lihasabiha, familia, kina fulani wale, kina bwanani wale, kina Waswahili, Waarabu, Wazungu, Mwafrika. Walidiniha. Jambo la tatu, jambo la nne, na huolewa ikawa mtu hakuna mahala aloangalia, aliangalia dini tu. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia fadhfar bidhati din, tafuta si Muislamu tu, Muislamu practical Muslim, Muislamu ambaye kwamba uenda, yani yuwafanya ule Uislamu. Je, ina maana hii hadithi tusiowe mwanamke akiwa hako practical Kiislamu? Haijatukataza, lakini imetuambia taribati yadaka, usipooa mwanamke ambao uko kwenye, ambaye amezoelewa, amelelewa kwa kimazingira, environment yake ni mazingira ya Kiislamu, apenda kujistiri, apenda kukaa ndani ya nyumba, hapendi kutoka na nguo ambazo kwamba hazina heshima. Taribati yadaka, usipooa mwanamke namna hiyo utafukarika mkono wako, utapata tabu katika maisha ya ndoa. Ukimwambia hili mimi sikuzoea, ukimwambia hili mimi sikuzoea, kaswali, bwana mimi nasikia uvivu. We swali tu, hakuna neno. Usijipambe ukitoka, nitatoka hivi hivi kama mwenye eda. Taribati yadaka. Sasa mwanamke akikusanya dini, akawa mwanamke ule ule ana dini, na mwanamke ule ule ana mali, mwanamke ule ule familia nzuri, mwanamke ule ule ana uzuri ule upendao, hapa fana alaika kufa, hakuna break. Hapa umetandika ulale. Haimaanishi kwamba tusitaue mwenye mali. Mali akiwa na dini mbora, uzuri ukiwa na dini mbora, familia ikiwa na dini mbora zaidi, na yakipambana yote, umempata mwanamke ana dini, kwanza dini, ukampata mwanamke ana dini plus, siku hizi kuna simu sijui Note 10 plus, kuna simu sijui nani plus. Sasa mwanamke dini plus mali plus uzuri plus familia, mashallah, Mungu akubarikie. Na hapa pia katika hadithi hii ni twapata ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atulekeza fadhfar bidhati dini, tafuta ambaye ameshika dini uzuri. Wewe ndio watakwenda kumuoa ambaye hayasilimu haswa. Hoyo alosilimu, hoyo ambaye amezaliwa ni Muislamu, umeambiwa angalia dini yake iko vipi. Sasa ikiwa kuna mitazamo sharia imetuelezea kwamba penda kuoa katika Kwamba watu wamezoea kupenda kuoa kupitia nyanja kama hizi za uzuri, za mali, za familia, za dini. Kwa hiyo bila shaka kuna sifa ambazo kwamba mwanamke akiipamba nazo, sifa kama hizi humfanya mume awe hana budi kumpenda, ikiwa ule muumini ana imani. Yani ikiwa ule mumewe ana imani kisawasawa, ni lazima atampenda. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ingawa ameelezea kuhusu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoelezea katika suratu Tahrimi, asa rabbuhu in talaqakunna an yubaddilahu, nyinyi wanawake za Mtume munavompeleka mbio huyo Mtume, jueni lakini hili liwe na uhakika kwenu nyinyi, ni hakika kuwa kwamba vipi Mola wake ikiwa Mtume ameamua kuwawata, basi muyue an yubaddilahu, Mwenyezi Mungu atambadilishia azwajan wake khairan minkunna, ambao ni bora zaidi kushinda nyinyi. Kwani hao bora zaidi kushinda wao watakuwa na sifa gani? Sikiza, mwanamke yoyote akiwa na sifa kama hizi, hata kama hatambuliki katika jamii, yeye ndo mwanamke bora, kwa sababu ndo Mwenyezi Mungu alivyomsifu kunena mwanamke huyu akiwa na sifa kama hizi ni bora hata kushinda wale wake za Mtume. Muslimatin, Uislamu wao ni sawasawa. Muminatin, imani yao ni sawasawa. Qanitatin, ni wenye kukatika katika ibada. Taibatin, wapenda kutubia na hawafanyi madhambi. Abidatin, ni wenye kumwabudu Mola wao katika kila sampuli za ibada. Saihat, thayibatin wa abkara, sawa wawe wake wakuu, sawa wawe ni mabikra, lakini watakuwa wamepata sifa zilizokuwa zimekamilika. Kwa hiyo wewe mwanamke, angalia wewe katika jamii wasifika na sifa hizi. Ikiwa husifiwi na sifa hizi, huyawa mwanamke bora, kwa sababu Mwenyezi Mungu anena khairan minkunna, mbora zaidi kuwashinda nyinyi. Kwa hiyo atakaye kukushinda kwa sifa hizi, huyo ndio alokushinda, ni bora, hata kama yeye hukuita saa, hata kama hukuita madamu, hata kama hukuita boss. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Umeona? Wanahifadhi siri, wanajihifadhi wakiwa siri, wanajihifadhi wakiwa peke yao, wanahifadhi. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuambia ad-dunya mata'un, dunia ni starehe, wa khairu mataiha, bora ya starehe ya dunia, almar'atu saliha, ni mwanamke anayesilihi kuwa mke, si mwanamke mwema, anayesilihi kuwa mke. Waweza ukapata mwanamke mashallah, khamsa salawati, hufunga Jumatatu na Alhamisi, hatoki yani hasengenyi, lakini hajui kusimamisha haki ya mume wake. Nikupe mfano, na mimi nimewahi kutoa mfano kama huu. Tunene mume ameoa wake wawili, yule mke mmoja mashallah, Hamisi na Jumatatu hufunga usiku mzima. Baada ya kuswalisha yeye uketi na tasbia, akaleta adhkari, akaita dua, akaswali qiyamul layli mpaka akimaliza, mpaka akaswali na alfajiri na udhuaisha. Lakini akimaliza alfajiri ule henda akalala, mume akainuka asubuhi, yalla akazengea chai, ko wapi? Kaandikia chai mwenyewe, watoto wakajipikia, wakajitengeza wenyewe, kama wakwenda skuli, kama wakwenda kazini. Manake madrasa hakuna endrao. Siku ambazo ziko hakuna corona, ilikuwa hakuna madrasa. Tarajia madrasa ya siku za corona. Sikii mtu kulalamika, skuli hawafungui vijana, hakuna nenao, madrasa haifunguliwi. Masikitiko makubwa, tatizo tulionalo jamii, Siku za skuli vijana huambiwa, hey, kalale mapema, kesho skuli. Lakini ikiwa skuli hakuna, haambiwi kalale mapema, manake hakuna haja tena kuinuka alfajiri. Alfajiri huinukiwa kwa ajili ya skuli, hainukiwi kwa ajili ya swala. Subhanallah, majumba mingi usikitisha, na ndio ukorofi huu ulioenea. Sasa yule mwanamke huyu hufanya ibada usiku mzima, lakini alfajiri akimaliza hataki kujua mume atakula nini mume. Na jana tulizungumza wanawake wa zamani walikuwa wakiinuka alfajiri, kitu cha kwanza baada ya swala hufikiria nimpikie chai na kitoweo gani mume wangu. Wanawake wa sasa wakiinuka alfajiri kitu cha kwanza hufikiria kufungua data, kuna status gani, kuna post gani, kuna mshono gani. Tofauti kubwa sana. Poleni mamangu, nyinyi ndo mlonizaa, nyinyi ndo mloniea, nyinyi ndo mlonibeba ndani ya matumbo yenu, nyinyi ndo nilowaoa, nyinyi ndo mabinti zangu, lakini hunu ni ukweli. Mwanamke wa pili akimaliza kuswaliisha huwalaza wanawe, akalala na mumewe, akaipumzisha mpaka alfajiri. Akiinuka alfajiri swali, baada ya kuswali akamwadilishia mumewe maadilisho ya hitaji yao. Baada ya kumwadilisha mume, baada ya kushamemwadilisha mume, akawaadilisha watoto wakaenda zao kazini. Upi mbora kwa Mwenyezi Mungu? Ule alioinuka usiku mzima, ule alioinuka usiku mzima, au huyo ambaye kwamba amelala, au ule alioinuka usiku mzima akafanya ibada kisha akalala, au ule alolala akainuka kisha akaandaa na mume? Tutaona huyo alolala asifanye, asiswali hata witri, lakini akahakikisha nyumba yake amefanya lile jukumu litakiwalo kwa namna itakiwao, huyu mbora zaidi kushinda yule alioinuka usiku mzima, lakini jukumu lake ndani ya nyumba hakufanya. Kwa hiyo huyu tutamwambia wa ibada usiku mzima ni mwanamke mwema, lakini haswilihi. Huyu ambaye kwamba hakufanya ibada ni mwema na ndio anayeswilihi. Sasa mwanamke kuwa mwema, kitu cha kwanza ni lazima awe na dini. Dini kama tulivyozungumzia jana ni tabia njema. Mahala kukiwa kuna dini, mahala kukiwa kuna dini lakini hakuna tabia, bado haijakamilika dini. Tabia ndiyo dini, na ndio tukasema ule msemo, man zadaka fi khuluqihi faqad zadaka fil iman, atakaye kukushinda wewe katika tabia njema ashakushinda katika imani. Wewe tembea na tasbihi, lakini kiwa huna tabia njema, kila upitapo shikiwa pua, hazitokufalia neno. Tabia njema. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, aktharu ma yudkhilu an-nas aljanna, kitu kitakachokuwatia watu sana peponi, taqwallah wa husnul khuluq, ni kumcha Mwenyezi Mungu na kuwa na tabia njema. Sasa huyu mwanamke awe na tabia njema. Nini maana kuwa na dini? Kuwa na tabia njema, yuwasimama kwa kila ambalo kwamba Mwenyezi Mungu amemlazimisha katika ibada, yuwafuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, yuwaepuka makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mahala hapa ameambiwa hili usifanye, hafanyi; hili fanya, fanya. Kadhalika yuwasimamia majukumu. Kama ana mume, yuwalisimamia jukumu la mume kwa namna litakiwavyo. Kama ana watoto, yuwasimama kwa jukumu la watoto namna itakiwavyo. Wallahi, watoto wengi mama zao wako hai, lakini afadhali wale ambao wamefiliwa na mamama. Mama hana time ya watoto, ye ni zipindi, ye ni maskani, ye ni harusi, ye ni kutoka kwenda huku kwenda huku kwenda huku kwenda huku, hana time ya mtoto wake. Mababa wengi ni afadhali wako hai, lakini ni afadhali wale mababa waliokufa wakawata mayatima kuyua hatuna baba, kuliko huyu yatima anaye baba na baba hamshughulikii. Huyu ndio yatima mbaya, babake huko lakini hata hawajuani. Akiingia yeye watoto toka, wakitoka watoto yeye ndo Wakiingia watoto yeye ndio hutoka, hana time, na akitoka mwanzo wa maskani mpaka akija nyumbani watoto wamelala. Humtii mume wake kwa mambo ambayo kwamba yafaa kumtii anapomwamrisha, na humsikiliza anapokatazwa na mume wake, na hujihifadhi yeye mwili wake, mali yake, nafsi yake, hamwendei mume wake kinyume. Huwalea watoto malezi yatakiwayo, na humsikiliza mume, lakini sio katika maasi. Kwenye maasi haifai kusikilizana kabisa, haifai kumtii. Kwa maana lao mume amwambia mkewe twenzetu out, sawa, mke akatukua mtandio, basi si utie plastic, plastic la haula, utie lipstick. Mke akamwambia nikitia lipstick nitabidi mvae ninja. Hakuna mambo kuvaa ninja. Hafai kusikilizwa mume huyu, kwa sababu lipstick ni pambo, wanda ni pambo, na Mwenyezi Mungu anena wala yubdina zinatahunna, usidhihirishe lile pambo. Kwa hiyo ukitia lipstick, ukitia wanda, ukitia hina, mikono isionekane, miguu isionekane, mato yasionekane yanawanda, midomo isionekane. Hasa sasa siku hizi wanawake kuna na hiyo foundation, tafikiri wameipiga palasta. Yaani yule mwanamke lao akapigwa na mvua pale, handa kumuona akapigwa na mvua kisha akazunguka akakuita, waweza kuona law ittala'ta alaiha la wallaita minha firaran wala mulita minha ru'ba, waweza ukakimbia ukaona mjini wa alfajiri. Anayejipendeza kwa mumewe, mwanamke mwema ni yule anayejipendeza, atafuta mambo gani mume wangu ayapenda akayafanya, ili madamu mambo yenyewe ya halali. Mambo yoyote ambayo ni ya halali yuwajipendeza nayo kwa mumewe. Na ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akatuambiaje? Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, tumejalia kuna mawadda, mapendi, masikitiko, yani kusikitikiana na kupendana. Kukiwa na tatizo masikitikiana. Mgonjwa huyu amsikitikia mume, amsikitikia mkewe. Mke akiwa mgonjwa, mke akiwa mgonjwa mume amsikitikia mkewe, amsaidia. Sio mke mgonjwa, hebu ikaze kaze, inuka uniletee na mimi maji baridi. He, wewe ni adui wa mume. Mume wangu, mke wangu mgonjwa, pole mke wangu, nikuletee chai, nikuletee. Maana urongo sisi wanaume, lao mwanamume akaenda jikoni akampikia mkewe chai akamwetea, mke atauliza makumi kumi, kulikoni hiyo? Mume wangu hala niambia kweli, usinisite, umejirisha nini huko nde? Kwa sababu hatukuzoea kuwatumikia wake zetu. Hii ndio kweli. Yaani mke amwambie mume keti mezani yo mimi nikupakulie. Mke atakuwa akiuliza sijui kuna meseji gani nitakwambiwa, atakuongeza onesha huyu huyo. La, yatakiwa mawadda na rahma, mapenzi na kusikitikiana. Sasa katika sifa ambazo kwamba ni very important, mwanzo awe mwanamke apenda sana kumtii Mwenyezi Mungu, kufanya ibada. Kwa ufupi, kufanya ibada. Awe ni mwanamke wa kupenda ibada. Hakuna mwanamume Muislamu mwenye imani atalalamika, mke wangu naye apenda mno kuswali, mke wangu apenda mno kumtaja Mwenyezi Mungu, mke wangu apenda mno kusoma Qur'ani. La, soma Qur'ani wakati wa Qur'ani, swali wakati wa kuswali, funga wakati wa kufunga, mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa kumswalia. Yani mumeo aone kwamba wewe ni mke wa ibada. Kadhalika iwe ni kituzo cha ito, kila akikuangalia apenda tena kukuangalia. Mke wangu wewe, nimependa hiyo movement ulo move nayo, nimependa hiyo Ya shingo ulivyotan, umezunguka utafikiri ntiga, ile shingo slow motion. Afurahi, sio akikuona yani akitaka kukutazama hata hayui akutazame kwa mtazamo gani, kwa huona haya hata kuinua mato hujepea mato, yastariqu nadhar, muangalia kwa upande, haitakiwi. Mpaka hata mke sengine, mume wangu nani, mbona uniangalia? Mke wangu wallahi, nikiwa na hamu huondoka, nikiwa na ndaa hushiba, nikiwa na kiu huruka kiu kama ile, nikiwa na stress huwa niko free stress. Lakini kuna watu hawawezi kupeza kumwangalia mkewe, la, haitakiwi. Na ni wewe mwanamke wa kufanya ikawa mumeo wa kupenda kwa staili ambazo kwamba utakuwa ukiishi ndani ya ile nyumba. Na kupendwa si uipambe tu ujiweke fresh saa zote, lakini fresh uzuri ni hapa tanga. Haiathiri uzuri wa mwili ikiharibika uzuri wa ulimi, lakini huathiri uzuri wa ulimi mwili ukiwa unaila. Ukiingia upewa maneno tamu, ukikurubi ile welcome back ya kurudi nyumbani tu, ile utakavyopokewa, lazima utaona raha, lazima utapenda kwenda nyumbani. Kuna watu wakitaka kwenda majumbani mwao mpaka waswali istikhara, hatuisi ndao kupewa zidonge gani yeo mimi, hatuyuyo ndao kupewa zipande gani. La, haitakiwi. Kwa hiyo ni kuitahidi yule mwanamke, badala kuwa yeye dini imetamarkaz, imestick kwake yeye, imebasic kwake yeye, sasa na mandhar ile personality yaonekane. Leo mume akikuona na style hini, kesho amwekea style hini. Leo yani wewe mavazi yako, maweko yako. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotwambia, idha nadharta ilaiha tasurruk, ukimtazama hufurahi. Kadhalika mwanamume hupenda ule mke ambaye kwamba akitaka kutoka humuinform, humpa habari, mume wangu yo nitakwenda matangani, yo nitakwenda mazishini, yo nitakwenda. Lakini na isiwe tukwambie kwamba humpa habari kawa saa zote wewe ni habari tu, mume wangu, mpaka ule mume amekuwa akiziona simu, bismillah, sisi yo safari ya wapi, bismillah, si huyu safari ya wapi. La, pale utakapokutoka. Zamani wanawake walikuwa hawayui kutoka ila mara mbili katika maisha yao. Mara ya kwanza kama mwanamke nkutoka nyumbani kwa mumewe, nyumbani kwao kwenda kwa mumewe. Mara pili nkutoka kwa mumewe kwenda kuzikwa. Lakini yeo uliza mwanamke kwa siku moja hutoka mara ngapi? Pengine hutoka zaidi ya mumewe. Na haswa mwanamke akipata nguo mpya. Mwanamke avae nguo iwe ya kuketia tu nyumbani, yuwa ana ila katika hawezi kutembea, au hucha kuna korona au kuna polisi. Lakini mwanamke avae nguo lazima atazengea kwenda, tasikia kweli fulani fulani alishuka eda, miskini wewe, mimi senda kwenda kumpa pole, hata yeye unaende basi niondoshe unu usiri. Kwanza nitaka lieleweke, mwanamke kwenda kuzika si sunna, si sunna, yafaa lakini si sunna. Mwanamke kwenda kutazi si sunna, yafaa. Mwanamke kwenda kumwangalia mgonjwa, kwa sababu mwanamke haitakiwi toka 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 kwa mwanamke. Lakini jiulizeni nyinyi, leo takwenda Asda, leo sitakwenda sijui wapi, leo sijui nitakwenda wapi, leo sijui nitakwenda kuangalia kumekuya nini madukani, ili mradi tu. Mwanamume hupenda kumwona mke wake husmail na yeye saa zote, kila ukiketi. Kuna watu haya meno utafikiri ni tupu, saa zote ukimwona si tupu hii ni hela yaonekane.
Angalia Mtume swalla sallam akwambia tabasumuka fi wajhi akhika sadaka, ukismaili mbele ya ndugu yako ni sadaka. Ingawa ni ila, ni ukosefu wa adabu, ni ukosefu wa hishma. Mwanamke kila muonao hai, ha, ha. Hata mwanamume akikwambia hai, hoi, lakini kwa mumeo hai, wewe ndio itoe ile nyembamba sana, usmaili ile smile ambayo kwamba hujamsmailia mtu, mpaka ule mume ukimuuliza wataka juice, amesahau atakacho nini, taka chai, taka kahawa, ile smile imemmaliza. Ukizungumza naye smile, ila anapokuwa yeye wazungumza na wewe maneno jidia, usismile smile akaona mbona huyu mimi namwambia maneno la. Lakini wakati wa kawaida kuwa na bashasha, ingawa na mume twamwambia yeye number one katika matatizo ambayo tutakuja kuyazungumzia ya wanaume ni kuwa stress za kazini huzileta nyumbani. Haya makosa. Tutakuja tuelezee mwanamume apendwaye na wanawake ni upi. Kadhalika mwanamke awe na tabia ya kumshukuru mumewe. Nashukuru mume wangu, alhamdulillah, angalau umetuletea chakula tumekula kwa furaha, alhamdulillah. Wendani wetu wangapi sasa hivi wanaandaa hawajala. Sio mume wangu sijui leo ulikuwa nuksi gani bwana, hatukupata pilau leo, juma yote hatukula pilau. We shukuru wendani wako hata hiyo sima hawayaipata. Waambiwa siku zote kabla hujaomba usichokipata hakikisha umeshukuru kwa ulichokipata. Mume wangu na sisi tufanye bidii bwana. Fula, umsikia sister mume wake anamnunulia nyumba. Wewe mwanzo si ushukuru uketi ndani ya nyumba, wendani wako ulala barabarani, ushamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema kama hiyo? Wewe hamu kubwa wataka mume wako na wewe akununulie nyumba, hapo ulipo huyamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika mwanamke mwema apendekezao kwa mume ni yule akitaka kitu huangalia mazingira, environment iliyokuwa bora. Si kila wakati yatakiwa umwambie mume wako, mume wangu, unajua kuna harusi, nitaka kushonesha kanzu. Tafuta wakati munasib, pengine angalia ni time, wakati gani, mudi gani anao, ndio umwambie. Ingawa wanawake hodari, kuna mahala wajua wewe hapa ukipeleka karatasi utatiliwa saini tu, mume hawezi kurudisha. Ah, basi subiri ngoja tupate rakaa mbili. Ah, kabla huyaswali tia saini, kisha swali hata 100 ruksa. Mahodari nyinyi wanawake. Kama mume hakuna neno mke wangu. Allah, inshallah Mungu akubarikie. Nini? Hata ruhusa ya kuswali asitie saini, upate hata rakaa moja, hata takbiratul ihrami utakatazwa. Lakini si sawa. Tafuta wakati uliokuwa munasib na ndia iliyokuwa mzuri na maneno yalokuwa tamu. Sio wendani wangu mmenunuliwa kadhaa, wendani wangu wankodishiwa nyumba mahala fulani, wenzangu washanunuliwa gari, mimi nakaa siku zote matukutuku. Hayo si maneno. Mume wangu inshallah na wewe Mwenyezi Mungu akikufungulia tunulie na sisi kigari inshallah. Mume wangu inshallah Mungu akikufungulia nunua na wewe nyumba yako inshallah. Mume wangu Mungu akikufungulia twende hija. Namna hiyo, sio watu enda Dubai tu, sisi kila Disemba kupelekwa Lamu. Alhamdulillah, wewe Lamu, wengine wako jela. Nasallallahu salama wa afya. Wakati ukizungumza, mwanamke akizungumza na mumewe, haipendezi sauti ya mwanamke iwe juu kushinda mwanamume. Na haimaanishi kwamba mume ni mtu wa kuzungumza kwa mbele ya mkewe sauti kali. Mimi nishasema, huyu si mume. Lakini asli hata mwanamume akiwa wanawake wao kwa wao, Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia iye wanawake, fala takhla'na bilqawli, wakizungumza ile sauti yao isiwe na khudhu'i wakati wakizungumza na wanaume wa kawaida. Lakini ukizungumza na mumeo khudhu'i yatakikana. Nini khudhu'i? Sauti nyororo, sauti laini, sauti ya kuvundika. Hii mbele ya mumeo. Ukizungumza na mumeo zungumza na lugha, sauti kama hiyo, na pozipozi na kuzunguka huku, kama ule msichana alipokuwa zamani akiambiwa atakuolewa, utamsikia basi na wewe taka namna hiyo. Sio ukizungumza na mumeo utafikiri wafanya interview ya jeshi. Yes sir. Yes sir. Hala taratibu. Kadhalika mwanamke anayefurahisha kwa mumewe, anayependekeza kwa mumewe ni ule anayemsubiria kwa umaskini wake. Na Mwenyezi Mungu alinena katika Qur'ani, fasbir sabran jamila. Sabru jamil ni kusubiri bila kushtaki. Mwanadamu maisha haya, mwanadamu sisi ufukara hunu, sisi umaskini hunu utakushalini. Hii sio subra. Subiri tu mimi. Subran jamil ni kusubiri. Mwenyezi Mungu alisifu vitu vitatu kwa jamil. Fasbir sabran jamila, yani kusubiri bila kushtaki. Wahjuruhum hajran jamila, ukimwepuka mtu mwepuke wala usitaje aibu zake. Kuna na la tatu limenitoka. Kadhalika mwanamke apendekezao kwa mumewe ni yule ambaye kwamba atamsisitiza mume. Vipi, umempigia simu mama? Yani mamangu, mke wangu aniulize mimi, umezungumza na mamako? Umezungumza na baba? Umezungumza na sister yako? Yani yeye hunihimiza mimi kuwa na relationship nzuri na familia yangu mimi. Ya salam. Ya salam. Ukitaka kumuyua mke wako ni mke wa kisawasawa, ni ule ambaye ana hamu na wazazi wako. Na wewe, na mwanamke akitaka kumuyua mume ni mume wa kisawasawa, ni ule ana hamu na wazazi wake, wazazi wa mkewe yani. Vipi mother in law, vipi father in law, vipi brother in law, vipi sister in law? Ewa. Lakini huyu wana yataka ukitoka mume wangu, wala ukitoka mwanzo pita supermarket, mnunulie naye mama ndizi, mnunulie naye mama matufaha, umpelekee mamangu mimi. Yani yeye ananiambia mimi nimnunulie mamangu, sio mwanamke akiambiwa nitakupita hapa supermarket takumtukulia mama kidogo matufaha, wewe si juzi unampelekea. La haula wala quwata illa billah, hasidi mkubwa. Takiana hata kama yuzi umempekea nzako wewe. Lakini na wewe mume ukinunua mpelekee mamako, mpelekee na mwambie na mke wangu hizi za nitampelekea mama na hizi nitampelekea mamako. Sawa? Mwanamke ambaye wapendekeza kwa mumewe ni yule ambaye kwamba ana tabia ya kujipamba na ukweli na yuepuka urongo, hapendi urongo. Ajipamba na ukweli, hapendi urongo, ila ule urongo ambao umeruhusiwa baina mume na mke. Mimi siwezi silali bila kufikiria wewe, kumbe wa kwanza kulala yeye. Ukisafiri hata sili vizuri, kumbe ndo humaliza sahani, hula chake na cha mumewe. Hii urongo hunu umeruhusiwa. Alee watoto wake malezi yaliyokuwa mema. Wakati mume akimwona mke ana hamu na watoto, sio mtoto akilia, dada, hebu ndo kamwangalia nni, he, inuka wewe, ndo mume ataona kweli mke wangu awapenda watoto wangu. Kisha awahimiza ibada. Fulani umeswali, fulani ushasoma Qurani, fulani ushaleta dhikri, fulani awahimiza.
Kadhalika mwanamke awe na tabia ya kujiweka kando na hasira hasira. Kuna wanawake wengine saa zote ni hasira, kile kingine utafikiri ametia hamira. He. Au ili infial, kureact, penda kureact saa zote. He. Haitakiwi. Kadhalika hana tabia ya dharau, kumdharau mume au kudharau watu wowote, hadharau watu, wala kuwafanyia udashere, kuwafanyia jokes. We mpaka lini utaka nyumba za kukodisha? We mpaka lini utapanda matukutuku? We mpaka lini utapanda matatu? He, si haba. Awe na tawadhui, hana kibri, asijisikie. Kadhalika hana gogi wala hapendi masifa. Si mtu akupenda kujiproud, mimi huyu langu, mimi sijui nini langu, mimi sijui nini. Mwishowe utakwenda nalo kwa akhira, utatiwa nalo kaburini. Kuna wanawake wewe taja chochote na atakwambia mimi pia nilikuwa nacho. Tena mimi nakumbuka ninanunua kama hiyo 2012. He. Kuna wanawake Mungu amewajalia, wewe usitae kitu. Vipuli hivi kama mimi pale mwanzo wa kuolewa nilitengezewa kama hivi. La haula wala uliulizwa. Penda sifa, penda fahari. Na wanaume pia wako, lakini yoni mwanamke tuateni tuzungumze wanawake. Apenda kujisifu. Na akisifiwa sasa hutia na mai. Basi wewe hujaviona hivyo vyangu vipya. We he. Kwambia kuna vingine ninaagizia, si kuna vingine basi na sangine. Kwanza mtu akupenda fahari apenda kunena na urongo. Kwambia kuna vingine nilikuwa ninaagizia Dubai, si vimpotea bwana kwenye mizigo bwana. Mimi naudhika. He. Kumbe ni urongo, hakuagizia chochote. Urongo mtupu. Antaghudha basaraha idha kharajat min almanzil. Mwanamke apendekezao kwa mume ni yule ambaye akitembea hatazami. Kuna wanawake akirudi atahesabu alioona ndiani, maina ya asma ahli albadri, namuona fulani, namuona fulani. Wewe utakuangalia watu watoka kwenda mahala wewe. Apitapo utakumwona huyo. Kama sasa utakuta wanawake wengine, poleni mama zangu. Mwanamke si heshima kuzungumza na simu barabarani. Kwa hiyo mwanamke si heshima kuzungumza barabarani. Wanawake walikuwa wakitoka mpaka pale wendapo. Metoka kwenda supermarket atoke hazungumzi ndiani, hasa akiwa tembea kwa miguu. Hawazungumzi wanawake. Leo wanawake huzungumza na wakateka na wakainua sauti ndiani. Mwanamke akakusalimia wewe ukipita, Sheikh Zidane, salamu aleikum. Mama wewe. Mwanamke hamsalimii mwanamume. Akisalimiwa ataangalia huyu, hii salamu hii sikuwa na walaki. Wanazuoni wote wametuambia ni wajibu kurudisha salamu ile ikiwa baina mwanamume na mwanamke, lazima tuiangalie ikiwa na walaki. Barobaro kama mimi nimuone msichana kama mimi, salamu alaikum dada, kisha salamu ya Mungu bwana, nataka itikia. Asipoitikia hana madhambi, akihisi kwamba hii salamu ina walaki nyuma yake. We salamu umeambiwa si lazima kuitikia. Haje wanawake wamekuwa kukupigia wao salamu. Antakuna zahida fi dunya muqbila ala al-akhirah. Mwanamke asiipende dunia. Mwanamke ambaye hana hamu na dunia ndio apendekezwa zaidi kwa mume. Hamu yake ni akhira tu. Vipi atamridhisha Mola wake? Mwanamke atakiwa siku zote atambue kwamba mumewe ndiye bosi wake, ndiye bwana wake. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani utuambie wa alfaya sayyidaha ladal bab, akamkuta wao wawili, Zulekha na Yusuf, sayyidaha, bwana wake, bwana wa Zulekha, sayyid. Mwenyezi Mungu amenena sayyid, mumewe, lakini sayyid. Ona ndio hapa bwanangu, ndio sisi bwanangu, mume wangu. Na haya ndio maina tamu. Lakini baby, hata wahuni huitana baby.
Hata wasoana huitana bebi, hata wazinzi huitana bebi, lakini wazinzi hawaitani mume wangu. Hata malaya aweza kumuita ule andra kufanya naye starehe bebi, lakini pale umuitapo mume wangu, pale na yeye akuitapo mke wangu, imeshatoa tashwishi, hakuna walakin. Ni i'lan sarih, ni tangazo wazi kwamba huyu alaka yake na mimi ni mume na mke. Mwanamke ni muhimu aelewe kuwa mume wake ana haki zaidi juu ya mke kuliko hata wazazi. Samahani, haya nitakao kuyazungumza. Mwanamke yoyote aliolewa ajue kitu muhimu baada ya yeye kuolewa ni namna gani atapata radhi ya mume kuliko radhi ya wazazi. Kwa maana radhi ya wazazi ni second option, radhi ya mume ni first option. Yani first priority ni radhi ya mume, second priority ni radhi ya mke, ni radhi ya wazazi. Kwa maana lau mume atakuamrisha mema na wazazi wakakuamrisha mema na huwezi kuyafanya yale mema mawili kwa pamoja, anza lile alokuamrisha mume. Kwa mfano, mume akakwambia katika jambo ambalo kwamba astahiki kukwambia, mke wangu leo sitopendelea utoke, nitataka tutoke mimi na wewe. Mzazi wako akaja akakwambia mimi nataka utoke na mimi. Je, umsubiri mume utoke na mzazi? Msubiri mume, ndio first priority. Hata kama mzazi alikwambia mwanzo ukamkubalia, kwa mfano babako au mamako akwambie leo nataka unipelekee kwa fulani, kisha ukamkubalia, sawa, saa ngapi? Saa 10. Saa 10 kasorobo mume wako amekuja akakwambia mimi nataka twende mahala fulani, mwambie marhaba. Angalia, ikiwa waona mume wako ukimwambia itakuwa si balaa. Samahani mume wangu, ilikuwa mama tumekubaliana nimpeleke mahala saa 10, kama hutojali na kuomba, kama waona ni muhimu tutoke, hamna tatizo, nitamjibu mama. Sio mimi sitopata bana, nishagana na mama. Hey, mama kando. Na wewe mama usione dini imekupokonya haki. Usiliangalie hilo. Huyu mwanao sasa hivi akiwa haswali, ikiwa hajui kusoma Qur'ani, ikiwa hajui kuswali, ikiwa hajui kutayamamu, ikiwa hajui kutawadha, ikiwa hajui kuoga janaba, mboko hata kula mume. Ndo na yale majukumu akapewa first priority. Wewe mwanao, ni wanawake wangapi hawahisi kuoga janaba, hawahisi kuitoharisha na hedhi, hawahisi kuitoharisha na nifasi? Kiwa ameolewa na mume, jukumu ni kwa mume. An la tumani'a an yujami'aha zawjuha bitariqati allati yarghabu wal kayfiyatu allati yuridu. Mume wake akitaka kustarehe na yeye, starehe yoyote maadamu haikukatazwa na sharia. Starehe iliyokatazwa na sharia ni moja tu katika Uislamu, ni mwanamume kumuingilia mwanamke kinyume na maumbile bas. Lakini starehe nyingine zote kwa staili atakayo imeruhusiwa, usimkatalie, ila ikiwa ina madhara ya wewe wadhurika, waumia kizazi, waumia kiuno, waumia mabega, waumia kuna wanawake wengine hawakuzoea wewe hata kumfanyisha mtu mazoezi ya karate haitowezekana. Lakini usimkatalie mumeo wakati wowote ataka kustarehe na wewe kwa ndia yoyote, ila ndia ilokatazwa na sharia. Tumenena ni ndia moja tu, usimkataze. Na ndio Mtume swalla sallam akatwambia, wa in kanat ala tanuri, hata kama hupika chungu kipue, sio kiate kiungue, kipue, wewe ndio ukamsikilize. Na wewe mume, kabla kumtaka yua uko wapi, muulize Mke wangu, ulikuwa na kazi jikoni? Nilikuwa sina kazi. Yalla bismillah. Mwambie katawadhe tuswali raka mbili, kama ataka kuswali bidi awe na udhu, kama la dhikri hata mtaanda bila udhu, shauri yenu. Kadhalika na mume naye asimkataze mkewe akitaka. Na siku zote mke hupendwa na mume ikiwa akimuomba kitu humuomba kitu kwa kadri ya kujua kwamba mume wangu hichi nitakachokumuomba ataweza kunifanyia. Idha aradta an tutaa fatlubil mustataa, ukitaka kusikilizwa siku zote omba liwezekanalo. Mwambie mume wangu nitaka ununulie ndege. He, mume wako licha kununua ndege Honda hawezi. Asighurike yule mwanamke kwa uzuri alionao. Pengine sangine mwanamke utakuta mzuri kushinda mwanamume kwa mara nyingi. Ujana alionao, pengine mume nkizere tayari ndevu nyeupe. Utajiri alionao, mume maskini. Kuna wanaume wengine wake zao matajiri, walipata bahati hiyo, walikapata opportunity hiyo. Haya maelezo tu ndugu zangu wanaume huelezwa, lakini usiyatarajie, ni nadira kuyapata. Upate mke maikoko kuniko, yani mke ana mali yake, akwambie mimi sitaki chochote ndo nioe. Hiyo ni nafasi. Hata kama watu watakwambia ule umeolewa, kubali, lakini haya maelezo hayatokei. Na ndipo pale wanawake ukasikia, mimi nitamani mume anifanye mimi kama Mtume swalla sallam alivyomfanyia Khadija. Na wewe itolee kama alivyoitolea Nana Khadija. Nana Khadija aliitolea kila kitu. Na ndio mwanamke hakuwahi yeye na Mtume hata siku moja kukawa kuna kesi, hata siku moja. Hakuna kitabu hata kimoja cha tarehe kimeelezea kwamba siku moja Mtume swalla sallam na Nana Khadija kulikuwa kidogo walikwaruzana. Na ndio kaona Mtume mpaka ameoa wanawake tisia, alikuwa hamsahau Khadija, mpaka akaapa, wallahi ma abdalani Allahu khairan minha, na apa ingawa nimeoa nyinyi tisia, Mungu hayanipa badali ya Khadija, siyaipata. Sasa wewe wataka mumeo akufanye wewe kama Khadija sikuolee, na wewe kuwa kama Khadija, usimkwaze. Wewe usipomkera yeo, kesho lazima utamtafutia la kumkera. Khadija aliitolea yeye mwenyewe, akatoa na mali yake yote, na hakutambua kwamba yeye ndo alotoa mali. Mtume swalla sallam anenaje? Laqad a'tatni hina haramani annas, alinipa mimi wakati watu walikuwa hawataki kunipa chochote, akampa kila kitu. Wasatni, alinipumbaza mimi wakati watu wameniepuka. Sasa wewe ndo mkerao mumeo. Idha atathu shay'an la tamunnuhu alayhi, ukimpa mumeo zawadi siwe saa zote. Wakumbuka siku moja nilikununulia saa, wakumbuka siku moja wakumbuka siku moja, he, basi wewe imekuwa he. Usimtolee matusi ukimpa kitu. Yani mke ukimpa zawadi, hata mume pia haitakiwi. An la tasuma sawma tatawu'in illa biidhnihi, sifunge saumu ya sunna ile kwa idhini ya mumeo ikiwa uko muini. Hapa ni muhimu tufahamu. Mathalan, kesho insha Allah tatarajia mwezi leo ukionekana, kesho tutaanza kufunga zile masiku tisia. Sasa wale waume zao ambao wako ndani ya mji hawafai kufunga hizi siku bila ruksa ya ume zao. Wale waume walioko safari, huna haja kumuaga, huna haja kumuaga ule mume ambaye uko safari, au mume ambaye ni mgonjwa yuko hospitali, hutarajiwi kufanya tendo na yeye. Hii kumwaga ruhusa ni kwamba asije mume mwenyewe ametoka hoko, mepiga mazakula zake, ayua mimi saa 8 nkenda nyumbani nitapata kupumzika kidogo. Akia umwambia mke wangu hatuweze tukalale, nafunga. Ha!
Lakini mume uko safari, huna haja hata kumwaga, funga tu sunna. Au mume ni mgonjwa, umelazwa hospitali, funga tu. Au mume uko kwa zamu, leo uko kule, kesho leo nkwako utamuaga, kesho si kwako, huna haja kumwaga. Kwa nini? Na uko mjini? Kwa sababu mume akiwa na wake zaidi ya mmoja, siku ya kule hafai kuya kwako, hafai ila kwa dharura, na akia kwa dharura hafai kukutamani, hafai hata kukukisi hafai. Kwa hiyo hana ndia ya uwezo wa kukutangulia swaumu, hata story. Na haya ni makosa. Saa ingine wewe umegawanya siku, uko kwa ule, lakini huchati na huyu huku. Ah, ni hata niko huku, lakini huiona kama niko shimo la tewa. Tamani nikiweko hapo saizi, ningekuwa huyu niko yule mimbari utoa khutba. Siku ya kule yate kule, siku ya huku yate ya huku. Sasa ikiwa mume mvazamu, mathalan mumeolewa wake wane, Jumamosi ni kwako, Jumapili si kwako, Jumatatu si kwako, Jumanne si kwako. Hizi siku tatu huna haja kuaga. Mume uko mjini. Kwa nini huna haja kuaga? Hafai kuja kwako ila kwa dharura, na dharura yenyewe si ya tendo la ndoa. Hawezi kuambia bwana, tafadhali mke wangu ule mgonjwa, mwambie vumilia. Na wewe mke ukakubali na wayua si siku yako, yeye ana madhambi na wewe una madhambi. Mumefanya tendo nyinyi wana ndoa, lakini mwapata madhambi. Na hili wanawake wengi hawaliui. Nilirudia tena, mume ameoa wake wanne. Siku ya kwanza ni yako Jumamosi, ina maana Jumapili si yako, hafai kuja kwako. Na akija aje kwa ile dharura ilomweta, si dharura ya tendo la ndoa. Hafai kukugusa, hafai kukukisi, hafai kukupa hata flying kiss. Mambo yoyote yanayofungamana na tendo la ndoa hai ni haramu, na akifanya atapata yeye madhambi, na wewe ukireply na wewe una madhambi. Hiyo ni Jumapili. Jumatatu pia hafai kuja kwako. Jumanne hafai kuja kwako. Sasa amekuja Jumanne ye kwako mpaka Jumatano, Jumanne amekuja, au pengine ni wiki wiki. Wiki ni kwako, baada ya wiki tatu ndo arudi kwako. Hizi wiki tatu lao akawakuta wote wale watatu wagonjwa wamelazwa hospitali wana corona. Kwambia sasa wale si wagonjwa wamelazwa corona, kalale nao hospitali. Hafai kuya kwako. Hafai. Na akija aje kwa dharura, sio kuja kula. Ni makosa kuja kula madamu siku si yako. Haya, amekuya ati kuna wanawake wengine huona ni kujionesha uko active sana, sema ngoja nimpatilize, akaenda kule hata rakaa moja aweze awe hafai kuswali. Ukiswali hata nusu rakaa mwadhambi wapata. Sio, mmenielewa mama zangu? Madhambi licha kufanya hata kuzungumza tendo la ndoa ni mume wako wa halali, lakini akiwa kwako. Msione kwamba hawa wanaume walo kwa siri wana raha yao, kuna na zikwazo. Ni hayo sasa. Mke uko safari hapo masala mbali. Huwezi mke akisafiri, mke amwambie mume na usiende kulala kule, siku zangu ukiondoka siku zako zimekwenda na mai. Mume atalala kila siku kule. Usiruhusu nyumbani kwa mume wako kuingia mwanamume yoyote ila kwa idhini ya mume au awe ni maharimu yako. Kadhalika usimsifu mume wako kwa wanawake wengine, makosa. Mume wangu mashallah, mume wangu haswa. Basi mambo ya tendo la ndoa ndio haramu, ni madhambi. Kadhalika wakati mwataka kufanya tendo la ndoa, mkumbushe kwamba kuna na dua, bismillah allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana.
Mtume ametuhimiza sana hii ni dua. Kila tukifanya tendo la ndoa, ima ite mume au ite mke. Wa ila ndipo pale utasikia saa nyingine mume unena, mashallah leo nilikuwa na nishati. Au mume mke umsifu mumewe, yeye ulikuwa uko active kweli. Kumbe si yeye, ni shetani. Na mume naye mwambia mke wangu leo mashallah naona leo hukupika wewe leo. Leo kumbe ni shetani. Manake Mtume swalla sallam anasema usiposema maneno haya shetani naye hushirikiana na wewe. Kadhalika usitaje aibu au makosa ya mumeo baada ya kuwatana. Kama mke, kama wewe mume, ni katika makosa haya. Ukiuliza pole, samahani, ilikuwaje mpaka mkaatana? Ilikuwa mume ule makosa, ilikuwa ni mke ule makosa. Musitaje. Ndio Mwenyezi Mungu akatwambiaje katika Qur'ani? Fa imsakum bima'rufin au tasrihun bi ihsan. Maana ihsan ni kwamba yeye asijue siri zako na wewe usijue siri zake. Yani watu wasijue siri iliyofanya mpaka mkaatana. Bado hizi ziko nyingi, lakini tu kidogo tugusie hapa, pangine asaa napo sifa. Baada ya kuelezea hizi ni sifa ambazo kwamba za wenye imani. Yani mwanamume akiwa ana imani, dini ya kisawasawa, hupenda mke wake aipambe na mapambo kama haya. Na kadhalika mwanamke mwenye dini hupenda mumewe ajipambe kama haya. Tena na zaidi huwa na sifa moja ya zaidi, huwa na ghera, huwa na wivu mbaya sana. Mumewe akifanya madhambi humwambia mume wangu mawili, ima ongeza au wata. Lakini wanawake wa yeo baadhi yao, nasalullah salamata wal afia, wako radhi waume zao wawe na hawara, lakini wasiwe wanawake wa pili. Yeo wanawake wa siku hizi baadhi yao, si anena wanawake wote, baadhi ya wanawake wako tayari kuona waume zao wako na hawara, wako na girlfriend, wako na mpango wa kando, mpango wa nje ya ndoa, lakini muhimu wasiowe. Na ilikuwa yatakiwa mwanamke Muislamu mwenye dini, mwenye imani amwambie mumewe, mume wangu, ikiwa umehitajia kuoa, oa, lakini usizini, usitilie ukorofi wa zinaa. Subutu. Hata hao wake za mashehe basi hao ndo ajabu. Subhanallah. Na hakuna jambo zuri kama ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika. Wewe Mungu amekujalia ukapata shekhe akakustiri, na watu wamtamani wa shekhe, wape nao nafasi. Ambie shekhe, kama ulivyonistiri mimi, atakaye kustiriwa na shekhe ruhusa. Ingawa nani atakao hao mashekhe? Ukiona shekhe atakiwa, angalia utapata ana gari zuri, ana nyumba nzuri. Itakuwa hakutakiwa tu kwa mawaidha mazuri, lakini ati mawaidha yako tu utabaki kusifiwa tu, mashallah, hotuba zako nzuri. Lakini ukienda kukitaka, mimi kuolewa na shekhe, taki shekhe, mtaka mume na senti zake, senti mwando, ushekhe baadaye. Wakati naona umeenda, tuate haya siku ingine insha Allah taala, siku za mbeeni. Ila ningependa tu niwajulishe kwamba Jumanne itakayokuya tutakuwa hatuna hili darasa mpaka tumalize sikukuu ya Idi. Kwa maana yake mimi inshallah nitakuwa Jumanne itakayokuya nitakuwa nimesafiri, niko Amu na sitotukua zifaya zangu, nendao kwa ajili ya Idi insha Allah taala.
Kwa hiyo Jumanne itastop hii darasa, tungojee tuangalie baada ya Idi huko ni lini mtajulishwa insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kama kuna masala, bismillah.